Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trendi katika mitandao yetu ya kijamii, unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu inaopo. Na mimi mtangazaji wako Miss Kidze. Lakini pia ukumbuke ya kwamba leo bwana nataka nikuletee yale maudambu udambu au yale mavitu ambayo wewe mwenyewe ukiyasikia yataweza kukufanya unajisikia bie sana. Na leo bwana nataka nikuletea habari inahusiana na yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya ambaye anahusika ama anajulikana kwa jina la mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada huyu bwana ni mwanadada ambaye ana mambo yake mengi mengi sana ambayo watu wengi wanayapendaga sana. Lakini tukumbuke ya kwamba ili uweze kupata maudambu haya ama update hizi ninazokuletea mimi, unachotakiwa wewe bwana usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau pia ku turn on notification yetu hapo. Yaani nikimaanisha kwamba unabonyeza kialama cha kengele ambacho utakiona hapo. Lakini pia ukumbuke ya kwamba siku zote anakuambiaga uzuri wa mwanamke ni kujiamini bwana, na unapojiamini unatakiwa kufanya kile kitu ambacho kwako wewe unahisi kipo bie sana ama kipo sawa bin sawia. Na ndio maana Bi Tanasha bwana ameamua kujiamini na kuamua kufunguka kutokana na jinsi yeye anavyojihisi kwake yupo sahihi. Mwanadada Tanasha Donna leo amefunguka na nini bwana? Na maana siku zote tunajua Tanasha si mwanamama ambaye anapenda kuzungumza zungumza sana. Ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, na anaposema kitu basi huaga kinaendaga effectively, yani nikimaanisha ya kwamba kinakuaga sahihi sana. Na leo bwana mwanadada Tanasha ameamua kusema vitu ambavyo kwake amehisi ni sahihi, lakini pia watu wamesema yes, it is true, ni kweli Bi Tanasha umesema bwana. Tanasha amesema ya kwamba ana haki bwana ya kuwafanya wanaume kama Diamond waweze kumpenda milele, kwa sababu yeye kitu cha kwanza anachojivunia kwake, yeye ni mwanamke ambaye halingi, lakini pia ana sababu za kuitwa mwanamke, kwa sababu pia wanakuambia uzuri wa mwanamke bwana ni kujiamini, lakini licha ya kujiamini, sura uwe nayo, lakini pia na tabia uwe na tabia njema. Na Tanasha ameamua kufunguka na kusema ya kwamba yeye kweli anastahiki kuitwa mwanamke na anastahiki kupendwa na kila aina ya mwanaume, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana sura, yani kwa maana ya kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri, na uzuri huo tu si uzuri wa sura, bali ameeleza ana uzuri pia wa tabia, na pia ana uzuri wa sura na ana uzuri wa kila aina ya uzuri ambao mwanamke anahitajika kuambiwa kweli huyu ni mwanamke mzuri. Jamani, ni maneno yake Tanasha Donna, si maneno yangu mie Miss Kibzei, ni maneno ambayo mwanamke ambaye anajiamini ndiye ambaye peke yake anaweza kuyasema kwamba mimi kweli ni mwanamke na najiamini kwa sababu ni mzuri na ninajiamini kwa sababu nina tabia nzuri. Hayo ni maneno yake. So kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba uzuri wa mwanamke ni kujiamini bwana, na kujiamini kwa Tanasha bwana, hata mimi kumenifanya niwe na confidence sana. Na pale unapojiona wewe upo perfect, basi inabidi ujiamini, kutokana na maneno aliyosema Tanasha ya kwamba kweli yeye ana haki ya watu kama Diamond ama wanaume kama Diamond kuweza kumpenda milele, kwa sababu ana haki ya kupendwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini kutokana na uzuri wake, kutokana na tabia yake, matendo yake, juhudi zake. Na hizo ndizo sababu ambazo Tanasha ameweza kuzisema juu ya wale wanaume ambao wanaweza kumkubali milele na milele, hata kama pale wanapotengana, lakini bado wale wanaume bado wanajutia kumkosa yeye kutokana na vitu ambavyo Tanasha ameweza kuviorodhesha kwamba ni mwanamke ambaye ana struggle, ni mwanamke ambaye ana uzuri wake, ni mwanamke ambaye ana upendo wake, ni mwanamke ambaye ana hekima zake, lakini pia ni mwanamke ambaye anajiamini. Na hizo ndizo sababu ambazo wanaume wengi kama Diamond bado wanaendelea kumpenda kutokana na mambo ambayo anayo yeye kama yeye. So kama alivyosema Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda sana mwanadada Tanasha Donna kwa sababu ya ambazo ameweza kuzisema hapo mwenyewe Diamond, na hizi sababu alizoorodhesha hapa ya kwamba ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, lakini mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana struggle, lakini pia aliweza kusema sababu nyingi nyingi sana na anawishi awe naye pamoja, japokuwa kwa sasa hivi mwanadada Tanasha Donna ameonekana ni mgumu sana, lakini Diamond kwake yeye anahisi ipo siku Anahisi ipo siku Tanasha Donna ataweza kurudisha moyo, ataweza kuwa naye tena pamoja kama ilivyokuwa awali. Na Tanasha Donna kwa sasa hivi japokuwa anaonekana yupo busy sana na mambo yake, hataki kuzungumzia kabisa masuala haya ya kurudi tena kwa Diamond, mara hivi mara hivi. Anaonekana sasa hivi yupo ana struggle sana na kazi yake hii ya muziki. Lakini pia mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi amemute sana kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na Diamond. So kama alivyosema Diamond ya kwamba bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha Donna. Na ni kwa nini anaendelea kumtolea macho? Ameweza kusema ya kwamba anaendelea kumtolea macho sana kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana, ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana kuliko baby mama yake yoyote yule. Na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya yeye bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha, kwa sababu anampenda sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule, na ana sababu ya kumpenda yeye mwenyewe anazijua, japokuwa nyingine ametuambia, lakini nyingine mtu hawezi kukuambia sababu zake nyingi ambazo zinamfanya anampenda sana mtu. Lakini bado tunaona Diamond bado hajakata tamaa kwa mwanadada Tanasha Donna. Bado anaendelea kumpenda sana, japokuwa hatarajii mwanadada Tanasha Donna ataweza kurudi kwake lini, lakini anaonekana bado hajakata tamaa na bado anaendelea kumpenda sana mwanadada Tanasha kuliko baby mama yake mwingine yeyote yule. Hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki wetu ama yule mzazi mwenzake Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, ya kwamba yeye kwake anashindwa kujizuia ama anashindwa kuwa na ustahimilifu juu ya mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada ambaye ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana, na ndio maana anashindwa kujizuia juu yake. Ndio maana ameamua kufunguka na kusema ya kwamba bado anampenda sana mwanadada Tanasha na bado ataendelea kumpenda kwa sababu bado yupo katika moyo wake na bado anaendelea kumuwaza sana, na pia anashindwa kujizuia sana kuhusiana na upendo ambao upo kwake juu ya Tanasha Donna. Msanii huyu ama mzazi mwenza huyu ni yule ambaye waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, japokuwa mtoto huyu kwa sasa hivi anaonekana hayupo na baba yake, yupo sana na mama yake, lakini bado Diamond hakati tamaa kutokana na upendo aliokuwa nao juu ya mwanadada Tanasha Donna.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na vitu ambavyo umeweza kuelezewa hapo juu? So ni time yako hiyo hapo ambayo utaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa na kila mtu ataweza naye kuweza kufunguka chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni staha, lakini ambayo haitamkwaza mtu yoyote. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.